Hello guys, mambo vipi? Mpo poa? Heri ya Christmas na mwaka mpya. I miss you my people. Nina mafua jamani, tusameheane. Sauti yangu haiko vizuri sana, nina mafua makali sana. You know what, I'm back. Nimepanda treni tarehe kumi na no, tarehe 20, tarehe 31, tarehe 1 saa 10 mchana ndo nimefika nyumbani. So nimesafiri mwaka mpya. Nimesafiri mwaka mpya kwa sababu kulikuwa hakukaliki huko Songea, kwa sababu tayari wenzangu wengi walikuwa wameshalima mpunga na mimi sijalima hata eka moja, na nina eka 4 za familia za kulima mpunga. So I have to come back very fast so that niweze kulima lima na hivyo. Niko hapa kuwasalimia heri ya mwaka mpya, ninawaombea heri na baraka, mfanikiwe sana, mfanikiwe sana. Pale palipokwama Mungu awafungulie milango. Mfanikiwe sana mwaka huu wa 2024 uwe mwaka wa mafanikio kwenu. Usio mwaka wa majuto, usio mwaka wa majonzi, uwe mwaka wa mafanikio, uwe mwaka wa mavuno kwenu. Ninawaombea sana. Nimerudi kutoka Songea nyumbani, mamangu ananipigia simu kila siku, jamani mmeniacha peke yangu jumba lote hili. Niwaambia kila mtu ana kwake, na mimi kwangu nimerudi, maua yangu nimekuta yameharibika, watoto hata hawamwagilii, vurugu vurugu tu. So kila mtu ana kwake. So jamani, nimekuja hapo kuambia kitu fulani. Na mnakumbuka mimi nimewaambia nina kifua. Unajua siku ile nimekuja Jumatatu ile ya mwaka mpya ndo nimekuja. Jumanne nikaingia shambani kwa pikipiki. Shamba nimekuta limejaa maji. Ilibidi nichukue watu walime kwa jembe na kumwaga mpunga kwa lazima. Kwa hiyo tumelima eka 2 kwa jembe, huku tukimwaga mpunga wamepiga kwa jembe, na alafu maji yakiwa bado yamejaa vile vile tumenunua Roundup na dawa nyingine inaitwa sijui inaitwaje, sijui nini sijui. Tumechanganya ili kuua nyasi na kuua mbegu zitakazokuwa zinazalisha nyasi, ili walau mpunga ule utoke. Hata ukitoka mmoja mmoja, sehemu nyingine ukitoka mwingi sio mbaya, tutapandikiza. Sasa mvua imeninyeshea usiku kucha mchana kutwa. Ile Jumanne kutwa nzima kulikuwa kuna mvua na tulifanya mpaka saa 10 jioni, na tuliagiza chakula kutoka mgahawani. Kwa hiyo Jumatano ile tena tukaamkia huko, hakukuwa na chakula, tukaamua tupike wenyewe huko huko ili kazi iende. Mpaka leo namshukuru Mungu, jana tumemaliza eka zote mbili, sasa bado eka 2 ambazo hatujalima, tunasubiri jua liwake siku 2 3 tuingize trekta alafu tupande. Niko hapa kwa ajili ya kukusalimia na kukutakia heri ya mwaka mpya, na huu mwaka mpya uendelee kuwa na heri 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 mpaka utakapoisha kwako. Usio wa majuto, usio wa kupoteza, uwe wa kupata na kufaidika. Lakini kumbuka kutoa kwa wahitaji, kumbuka kutoa kwa wagonjwa, kumbuka kutoa kwa majirani, kumbuka kutoa kwa wanafunzi ambao hawana uwezo. Wewe kumbuka kutoa. Unajua kanuni ni kutoa na kupokea, ndio kanuni ya maisha, kutoa na kupokea. Kwa hiyo wewe fanya hiyo kanuni alafu utamuona Mungu. Nimerudi Songea, nimerudi na mahindi gunia 3, mahindi gunia 2 kwa ajili ya chakula. Nimepewa gunia 4, nimeshindwa kubeba, usafiri ulikuwa mdogo. Kwa hiyo nikachukua gunia 3 tu, lakini uwezo wangu mimi wa kula kwa mwaka mzima pamoja na kugawia watu, mimi nagawiaga na watu, watu wakishiwa chakula wanakuja kuomba na wapimia debe 2 debe ngapi, gunia 2 zinanitosha. Niliamua kuchukua gunia 3 ili gunia 1 nipeleke kwa watoto yatima, kwa sababu sikuweza kupeleka mpunga, mpunga ulikuwa mchache sana na wa kuwagawia walikuwa wengi. Kwa hiyo niliwapa tu unga na nini na nini, sikuweza kuwapa mpunga. Sasa nataka niwapelekee gunia la mahindi. So siku yoyote kuanzia leo nitawaletea mchakato namna gani tumefika huko na tumefanya nini. Niwapelekee tu walau chakula kipindi cha masika waweze kusurvive kidogo. Lakini baadaye nikipata pesa nitawanunulia hata mchele kidogo niwapelekee. So wakati nimewaambia mimi sasa hivi nasimama kufuga, niliwaambia napumzika kufuga, nataka kwenda nyumbani nikamfanyie mama yangu mambo mawili matatu. Wakati ule wenzangu wanaendelea kufuga, sikuwa najua kinachoendelea. Wakati humu ndani watu wananiambia mbona vifaranga wangu wamekufa 30, mbona vifaranga wangu nimewapa dawa zako lakini wamekufa sijui ngapi, nimewapa dawa unazoelezaga kila siku lakini wamekufa sijui kadhaa. Nilikuwa nashangaa na nilikuwa nasema muangalie mazingira na vile vitu ambavyo tumekuwa tukifundishana. Kama vyote viko okay, basi mwite daktari atembelee banda lako. Lakini nikawa nafuatilia, mimi huwa nasoma sana maandiko, lakini huwa nafuatilia sana kwa wafugaji wenzangu. Nikafuatilia kwa wafugaji wenzangu hapa kwetu, nao wamefiwa sana na vifaranga. Kuanzia pale nilipoacha mimi, hakuna mfugaji hapa kwetu amewahi kufuga kwa faida.
Ni kama Mungu alikuwa anaongea na mimi, ni kama Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na mimi. Nikwambie ni wengi wamefiwa na hivyo vifaranga. I'm sorry, nimesema nina kifua kidogo, kifua changu hakiko vizuri, msamee. Kwa hiyo ikabidi nifanye follow up, kuna tatizo gani? Kuna nini hapo? Nimeogopa hata mimi kuanza sasa. Kwa hiyo nikawa natafuta namna ya kupata shida iko wapi. Ikabidi niwasiliane na mawakala. Mawakala nao hawana majibu, nikaomba namba za makampuni. Niomba namba za makampuni matatu. Makampuni haya matatu, mimi nachukua kampuni moja tu Silverland. Lakini kuna watu wanachukua kampuni moja Moshi, siwezi kuitaja jina. Wengine wanachukua kampuni nyingine sijui wapi, siwezi kuitaja jina. Ila ninahitaji ambayo mimi naitumia. Baada ya kuwasiliana nao, wanasema hata wao kule kwao wanakototolesha wamepata hilo tatizo. Na walivyojaribu kufuatilia wameona jua joto likiwa kali vifaranga wanakufa sana. Kwa hiyo walichosema wao, tuwe makini sana na hali ya hewa tunapofuga. Kama joto sisi wenyewe tunahisi joto ni kali sana, basi tuwe makini na idadi ya vifaranga tunaoagiza. Tupunguze idadi ili kwamba tuweze kuamudu. Na tuhakikishe vyumba na madirisha yako makubwa yawe wazi, ili kwamba hata ubaridi, upepo uwe unapita pita pale. Upepo uwe unapita pita pale ili at least joto lile mle ndani liweze kupungua. Sasa wale ambao wana madirisha madogo wajitahidi kubomoa na kurekebisha, kuongeza ukubwa wa madirisha, size ya madirisha. Kwa hiyo nilivyokuwa naongea nao wakasema hata wao pia wamepata hilo tatizo kule wanapototolesha tu vile vifaranga. Yaani dakika tu zile chache wanazokaa nazo vifaranga wale na kuwatoa, nao vifaranga wengi sana wanakufa. Kumbe shida ni joto. Wanasema msimu huu ulikuwa una joto kali sana. Kwa hiyo hivyo vifo havijaanzia tu kwa wafugaji, vimeanzia kutoka huko viwandani wanakototoleshea hivyo vifaranga. So tahadhari hiyo tumepewa, tuambizane wafugaji kwamba sasa tuwe makini na vyumba ambavyo tunawafugia kuku wetu. Vyumba vyetu viwe vina hewa ya kutosha, iwe inaingia na kutoka. Hapo ni madirisha tu. Madirisha yawe makubwa na uhakikishe kama unaweka wavu, basi unaweka wavu ule ambao una vitobotobo hivi vidogo vidogo. Weka wavu ule ambao wavu mlaini kama huu hapa, sio hata hapa hata sijui naonyeshaje. Niliwahi kuonyesha wakati fulani. Weka wavu ule wa mbu, wavu wa mbu. Usiweke tena madirisha mengine. Yaani kama dirisha lako umepiga nondo tayari, piga tu wavu wa mbu basi. Usipige wavu mwingine au usipige grili au usiweke madirisha ya mbao au vioo. Weka tu wavu tu peke yake unatosha, ili kwamba kuwe kuna joto kiasi na kaubaridi kiasi kawe kanapita. Sio kama tunaelewana. Kwa wale wanaoishi mazingira baridi, basi mjitahidi walau kuacha hewa ya kutosha kuingia ndani ili kwamba vifaranga wenu kuepuka kufa ovyo ovyo. Tatizo halijaanzia kwenu, tatizo limeanzia kwa wasambazaji wenyewe. Wanadai kwamba hali ya hewa imekuwa tatizo kubwa kwa vifaranga. Hata wao pia wanakufa vifaranga. Na unajua chanjo ya kwanza kabisa wanachoma wao Marek's. Sisi tunakuja kuanza na Newcastle Gumboro, Newcastle Gumboro. Kwa hiyo pale kabla hata hawajawachoma ile Marek's, vifaranga wao wanaanza kufa kule. Kwa hiyo wanaofanikiwa kusurvive ndo wanawapaki kwenye maboksi, wanatuletea sisi. Hawajui kama na wao huku kutatokea tatizo. Wakati sisi tunahangaika na wao kule walikuwa wanahangaikia solution, ni nini wafanye, ni nini hasa kinasababisha hili tatizo. Kwa hiyo nimekuja kuwaalati tu mjue kwamba unapoandaa chumba cha kufugia kuku wako, basi uandae ukiwa na madirisha makubwa makubwa kabisa, kama madirisha yangu haya. Mimi kwangu mara nyingi huwa nayaonyesha kama madirisha yangu haya. Sasa hapa siwezi kuonyesha kwa sababu siwezi kuwaonyesha hapa, tawaonyesha nikifika kwenye banda la kuku. So muweke madirisha yakiwa makubwa ili vifaranga wako wasife. Joto la asili ndio linasababisha vifaranga kufa, kwa sababu linakuwa kubwa. Ni kile kiangazi kizito kile pale mwezi wa 8, wa 9, wa 10 pale panakuwa na jua kali sana pale. Kwa hiyo pale ndo kuna shida ya hilo joto linaua vifaranga jamani, sawa. Kuna mmoja aliniuliza upepo, wataalamu wanasema uweke madirisha, uhakikishe sijui upepo uwe unatoka east, unatoka mashariki unaenda magharibi. Na yeye ameweka hivyo.
Sasa mimi ananiuliza mimi, wewe madam unasemaje upepo utoke wapi uende wapi unapoweka madirisha? My friend, mimi sijui kama upepo unatoka mashariki unaenda magharibi, mimi sijui. Kwa sababu mimi ninachojua hapa, mimi nina migomba. Upepo ukitoka huku ukienda huku utaangusha migomba. Mvua ikitoka huku na upepo itaingia kwenye dirisha hili huku. Mvua ikitoka huku na upepo itaingia kwenye dirisha hili huku. Sasa mtaalamu anayekwambia upepo unatakiwa madirisha yako yatazame kutoka mashariki kwenda magharibi ndio upepo unapovuma, mimi sijui. Mimi hapa nilipo naonaga upepo wakati mwingine unatoka huku unaenda huku, wakati mwingine unatoka huku unaenda huku. Sasa huku ni wapi na huku ni wapi? Huku unatokea pia unaenda huku, huku unatokea pia unaenda huku. Sasa sijui ni wapi unatoka wapi unaenda. Mimi ninachokuambia wewe, madirisha yawe makubwa, yawe yana nafasi, ili kwamba kuku wako wawe salama, wapate hewa ya kutosha. Ile hewa iingie mle ndani, itoke, itatokea huko huko ilikoingilia, itatokea huko ilikotokea, whatever. Lakini wewe dirisha lako liwe kubwa na vifaranga wako wapate hewa ya kutosha. Mimi siamini kabisa kwenye maisha yetu haya kwamba upepo unatokaga tu east. Toka nimezaliwa upepo unatoka east kwenda mashariki, unatoka mashariki kwenda magharibi tu basi, aurudi hivi kweli? Siamini hilo, mimi siamini hilo. Mimi najua maisha ni random, yanaenda huku yanaenda huku, unatoka huku unaenda huku, vyovyote tu unaenda. Upepo unaenda pande zozote. Ukiamua kutoka huku, ukiamua kimbuga, ukiamua kutoka huku kitatoka, kitaamua kutoka huku kitatoka, kitaamua kwenda hivyo, yani vinachanganyika tu. Lakini kusema eti formula mashariki magharibi, toka nimezaliwa mimi mpaka leo umri wangu miaka 50. Ah we, mimi sijui hiyo. Hiyo sijui. Ila mimi ninachojua, weka madirisha ya kutosha, hewa iingie ya kutosha mabandani mwako, kuku wapate mwanga wa kutosha, mwanga unatakiwa wa kutosha na hewa ya kutosha. Wasiwe na hewa ya mfinyo, wawe na hewa ya kutosha. Maana yake madirisha yako uyaweke upande ambao hauna msongamano wa majumba. Madirisha yako uyaweke upande ambao kuna uwazi mkubwa, aidha kuna poli, kuna uwanja, kuna shule mbali pale hivyo, yani kuwe wazi. Sio huku nyumba, huku nyumba katikati wewe unaweka huku dirisha, huku dirisha, utatoka wapi upepo? Hewa itatoka wapi? Maana majumba yamesukana. Kwa hiyo kama hivyo basi weka nyuma, nyuma na nyuma, ili kwamba upepo wako, vyumba vyako viweze kuingia hewa ya kutosha na upepo wa kutosha kwa kuku wako. Hivyo tu mimi ndo naelewa. Lakini wataalamu wanasemaje? Akili ya mwenzako changanya na ya kwako. Mimi nawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. This is Kadala TV. Stay tuned for another video. Nakuja na video nyingine makini sana ambayo itakusaidia wewe, itakuelimisha wewe. Na hapa kwetu elimu ni ya kutosha. Wewe sikiliza video zilizotangulia. Maswali mengi mnayoniuliza tayari yapo kwenye video zilizotangulia. Utapata mambo mengi sana, utajifunza mambo mengi sana. Na hapa usitoke. Naomba ushare hii video kwenye Limelight, so share hii video kwa marafiki, WhatsApp na kila mahali, ili kwamba watu wengi waje kujifunza hapa. Nawapenda sana. Mwaka 2024 tuvuke salama. Mungu atusaidie tuvuke salama. Yale ambayo hayakukamilika mwaka 2023 basi mwaka huu yakamilike yote na mengine tuyaanzishe yaweze. Mimi sijaingiza samaki bado. Kabla ya mwezi wa 3 lazima niingize samaki. Sasa hivi ni mwezi wa ada na wa pili, lakini nafikiri kabla ya mwezi wa pili mwishoni nitakuwa nimeshaingiza samaki, kwa sababu hii ilikuwa ni plani ya 2023. Sasa hizi 24 lazima niingize na niangalie mambo mengine. Jiko langu huko sijaezeka, niliweka tu pending, lakini mwaka huu unafikiria lazima niliezeke, nilikamilishe ili niweze kuanza kulitumia. Nawasalimia sana, nawapenda jamani. Nyie hamnipendi, mimi nawapenda. Anayetaka mashamba, mimi nauza shamba. Nina eka 50. Ninauza shamba. Kila eka milioni 3. Kila eka nauza milioni 3. Kwa hiyo wewe fanya milioni 3 mara 50. Sorry. Milioni 3 mara 50. Kwa nini milioni 3? Nakupa na hati kabisa. Hati ambayo inakumilikisha wewe miaka 100 zaidi. Hii hapa. Kwa hiyo wewe kama unataka shamba wewe nione. Nakupa na hati kabisa, wewe unaenda tu kubadilisha jina lako. Hati iko tayari kabisa kutoka kwa afisa ardhi wa wilaya. Wewe njoo, tutaongea, tutaweka mambo sawa. Milioni 3 kila eka. Haipungui, ila inaweza kaongezeka kidogo. Si unajua ardhi eh? Mushikeli, mushikeli. Nawapenda sana.
Chao.